Bonfils ni umwana wanje w'imfura,
Oh, Bonfils ni mtoto wangu kifungua mimba.
namwe murabizi ukuntu umwana w'imfura aza amera.
Na mnajua vile mtoto kifungua mimba alivyo.
Bonfils yari yarahuye n'ibibazo,
Bonfils alikuwa amekutana na shida,
ariko yari umwana mwiza w'ubwenge.
lakini alikuwa mtoto mzuri mwenye busara.
Je ntaco zakaza bimbwira ko yari ameze kuriya,
Mimi sikuwa na shida yote vile alivyokuwa.
nakaza mbona gusa ubwenge afite n'amajambo yagiraga.
Nilikuwa nasikiza tu maneno yake na hekima aliyokuwa nayo.
Twicara tuvugana mu nzu tugaseka twembi.
Tulikuwa tunaketi nyumbani sisi wawili, tunazungumza, tunacheka sisi wawili.
Twari tumukunda cyane biteye ubwoba kurusha abandi bose.
Tulikuwa tunampenda zaidi sana.
Urukundo twari tumukunda
Upendo ambao tulikuwa tunampenda,
bigaragaye ko Imana yari imukunze kuturusha.
imedhihirika kwamba Mungu alimpenda zaidi yetu.
Imana yaramuntijije mu myaka irigiye kuba 8,
Mungu alinipatia yeye kwa muda sawa miaka 8, karibu miaka 8.
naramureze uko nshoboye kose,
Na nimemlea jinsi nilikuwa naweza.
kandi nari mukunda, sinabasha kubivuga, ababyeyi bose bazi urukundo bakunda abana babo.
Na nilikuwa nampenda, siwezi eleza maana wazazi mnajua jinsi mnapenda watoto wenu.
Ariko mu minsi ishize Bonfils ngo agware,
Lakini siku zilizopita Bonfils alipogonjeka,
ndiheba, ngira ubwoba bwinshi.
niliogopa sana nikakata tamaa.
Sinari nzi ko Bonfils yopfa. Bonfils iminsi yose twabanye
Siku zote ambazo tumeishi na Bonfils,
yari afite ikibazo nyine c'ubumuga bwiwe,
alikuwa na hiyo shida ya ulemavu,
ariko nta zindi ndwara yagiraga.
lakini hakuwa na magonjwa mengine.
Muri uyu mwaka ushize ni bwo yatangiye guhura n'ibintu bibi cyane,
Mwaka ambao umepita ndio ameanza kukutana na mashida tofauti.
umwana apeti iraza irashira,
Akakosa appetite,
akagenda avunagurika aho yicaye ugasanga yavunitse ukuguru ntumenye impamvu.
na mahali ameketi ulikuwa unakuta tu amevunjika miguu bila sababu.
Nuko nico gihe natangiye kugira ubwoba, ndavuga ngo umwana wanje nyine yokora apfa.
Ndio wakati nimeogopa sana nikasema, na hivi mtoto wangu anaweza enda.
Ariko nshimiye Imana yo mu ijuru ko Bonfils apfuye ari mutoya,
Nashukuru Mungu maana Bonfils amekufa akiwa bado mdogo.
simfite gushidikanya kubera kuko ari umwana yagiye mu ijuru.
Sina mashaka kwamba ameingia mbinguni.
Iyo aja gupfa ari umuntu mukuru,
Ngalikuwa amekufa akiwa mtu mkubwa,
nashidikanyije nkavuga ngo sinzi aho yagiye kubera kuko nyine
basi ningekuwa mashaka kwamba sijui ameenda wapi,
kubera kuko aba afite ibyaha.
kwa maana pengine angalikuwa na dhambi.
Ariko kuri uyu munsi nejejwe nuko Bonfils yicaye mu ijuru,
Lakini siku ya leo nafurahishwa kujua kwamba yeye Bonfils ameketi mbinguni.
nubwo yadusize nyine ariko ntibyoroshe,
Hata kama ametuacha na ni mazito,
ariko nizeye kuko natwe tuzamusanga.
lakini nafurahishwa na kujua kwamba nitamkuta kule.
Kuri ubwo nifurije Bonfils iruhukiro ryiza,
Kwa hayo namwombea pumziko la amani.
kandi namwe mwese ndabashimiye mwaduherekeje guherekeza Bonfils.
Na nyinyi wote nawashukuru kwa kuja nasi kumsindikiza Bonfils.
Imana yo mu ijuru ibaheze imigisha.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Nshimiye itorero ryacu
Ninashukuru kanisa letu.
ryaradufashije,
Limetusaidia.
ryaradufashije cyane.
Limetusaidia sana.
Mu gihe nyine Bonfils yari arwaye,
Wakati Bonfils alikuwa mgonjwa,
bafataga amatike yabo
walichukua nauli zao,
bakaza kumureba ku bitaro.
wanakuja kumwangalia hospitali.
Ndavuga nyine ngo ntabwo ari je jenyine wari umukunzi.
Na ninasema siko peke yangu ninayempenda.
Nshimiye umuryango wacu,
Nashukuru familia yetu pia.
baragerageje bakoze ibitangaza.
Wamejaribu, wametenda mambo makubwa.
Kuri ubwo bose ndabashimiye, Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha.
Kwa hayo yote nawashukuru, Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunezerewe kuba kuri uno munsi,
Tunafurahia kuwa kwa siku hii,
umunsi mukuru wo guherekeza umwana wanje.
Sikukuu ya kumsindikiza mtoto wangu.
Mu by'ukuri ntabwo byoroshe
Hakika si rahisi,
kubera yuko ni ibintu byadutunguye,
kwa sababu ni mambo ambayo yamekuja kighafla.
ntabwo twari tubyiteguye pe.
Hatukuwa tumejiandaa kamwe.
Hamwe n'ibyo rero muratwihanganira
Pamoja na hayo basi mtatuvumilia,
kubera yuko ni ibintu bitoroshe.
maana ni mambo magumu.
Ijambo rya mbere, ndashima Imana
Neno la kwanza, namshukuru Mungu
yampaye Blessing,
aliyenipatia Blessing.
yamumpaye mu gihe gikwiye
Alinipatia yeye kwa wakati uliostahili na amemchukua kwa wakati unaostahili.
kandi yamujanye mu gihe gikwiye. Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Ntabwo nari nzi ko uyu munsi wa none
Sikujua kwamba siku hii ya leo
noba ndi guhamya umwana wanje,
naweza kuwa nikimshuhudia mtoto wangu kama hayuko hai tena.
kubera yuko muri mpango nari mfite cyangwa se ko natekerezaga,
Kwa maana kwa mipango yangu ama fikra zangu nilikuwa nafikiria kwamba tuko pamoja.
nari nzi ngo turacyari kumwe, ariko Imana igira imipango yayo itandukanye n'iyacu.
Lakini Mungu ana mipango tofauti sana na yetu.
Niyo mpamvu Imana yamujanye,
Ndio maana Mungu amemchukua,
kubera yuko twakoze ibishoboka byose
kwa sababu tumefanya yote yawezekanayo
kugira ngo tubashe kuramira ubuzima bwe,
ili tuweze kusaidia maisha yake, kuokoa.
ntibizakunda.
Haikuwezekana.
Rero Imana yabikoze,
Hivyo Mungu aliyetenda asifiwe milele.
ishimwe cyane. Ntaragira icyo mvuga,
Bila kusema kingine,
ndahumuriza umuryango.
ninafariji familia.
Data avuye kure muri Kongo,
Baba ametoka mbali nchini Kongo,
mwihangane kandi mukomere.
mvumilie na tena muwe na nguvu.
Ndihanganisha n'amabukwe,
Na pia mamangu mkwe namwambia farijike,
mukomere mwihangane,
mfarijike, muwe na nguvu,
kubera yuko turi abakristo,
maana sisi ni Wakristo.
umwana tuzamusanga mu ijuru.
Mtoto tutamkuta mbinguni.
Mureke kwiganyira, uyu nguyu yagiye araruhutse
Mwache kulalamika. Huyu ameenda amepumzika,
kubera yuko yari umuziranenge.
maana alikuwa mwenye hana hatia.
Kuri ubwo rero mwihangane,
Kwa hayo sasa mvumilie na muwe na nguvu.
mukomere cyane. Abantu mwe kurira, kubera yuko ntabwo nje nobona amarira wenda cyane amuririra,
Watu msilie, kwa sababu mimi labda sina machozi ya kumlilia, maana yeye ni mtakatifu na nina matumaini kwamba nitamkuta mbinguni.
kubera yuko ari uwera, kandi mfite ibyiringiro yuko nzomusanga mu ijuru. Rero mwihangane,
Hivyo mvumilie na mfarijike.
mukomere cyane. Ijambo rya mbere, ndashimira abaturanyi
Neno lingine, nitashukuru majirani, mmekuwa karibu nasi.
batubaye hafi. Imana ya Isiraheli ibafashe.
Mungu wa Israeli awasaidie.
Umwana wanje akirwara
Mtoto wangu alipogonjeka
yafashwe bisa n'ibidutunguye, ntabwo twari tubizi
ilikuja kighafla, hatukuwa tunatarajia hayo, kama vile mchungaji amesema.
kuko pasiteri avuye kubivuga. Mu by'ukuri ntabwo twamujyanaga gusenga cyane kubw'impamvu z'uko yari ameze,
Kwa kweli hatukuwa tunampeleka sana kanisani kwa sababu ya vile alivyokuwa.
kuko twamugiriraga impungenge zo kuma kumutwara ku rusengero,
Tulikuwa na wasiwasi wa kutembea tembea naye,
ariko ibyo byose byari mu mipango y'Imana.
lakini hayo yote yalikuwa ni mipango ya Mungu.
Ku cyumweru cyashize
Jumapili iliyopita
yahoze atubwira ngo akeneye kuja gusenga, akeneye kuja gusenga.
alituambia anataka kwenda kanisani kuomba.
Turamujana, yirirwa mu rusengero, dutaha ari muzima anezerewe,
Tukampeleka, akashinda kanisani. Tukarudi nyumbani akiwa mzima na furaha nyingi sana,
ahaseka na mushiki we n'abarumuna be,
akicheka na dadake na wadogo wake,
batubwira ngo bari gusenga.
akasema ametoka kuomba.
Twamenya ko wari umugambi w'Imana
Hatukujua kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu ili aende kuliaga kanisa.
kugira ngo aje gusezeraho itorero. Hamwe n'ibyo rero, umwana twavuye gusenga kuwa kabiri ararwara,
Pamoja na hayo sasa, mtoto tulitoka Jumapili kanisani, siku ya pili akagonjeka.
tumujana mu bitaro.
Tukampeleka hospitali.
Namujanye ku bitaro kuwa kane Mama Rusi,
Nilimpeleka siku ya Alhamisi kwa hospitali ya Mama Lucy.
bamucisha mu byuma,
Wakampitisha kwa scan.
ntibabona indwara, bafata ibipimo by'amaraso, ntibabona indwara, batwandikira imiti turataha.
Hawakupata ugonjwa. Wakampima damu. Hawakupata ugonjwa. Wakaandikia madawa, tukarudi nyumbani.
Tugeze mu rugo umwana akomeza kurwara.
Tulipofika nyumbani akazidiwa basi.
Ubwo mu ijoro namujanye mu bindi bitaro,
Usiku nikampeleka kwa hospitali nyingine.
nabwo bamutera inshinge ngo ni umusonga,
Wakamdunga, maana walisema ni pneumonia.
kugeza aho bwakeye kuwa gatanu
Hadi siku ya Ijumaa asubuhi kampeleka Uzima.
mujana hariya Uzima, Uzima bamushyira muri oxygene.
Wakamweka kwa oxygen.
Haje kuba mu masaha 10 dusaba transfert yo kumujana mu bindi bitaro.
Kitu saa 10 basi tukaomba transfer kwenda kwa hospitali nyingine.
Biratugora cyane
Ilitusumbua sana,
kubera ko murabizi ikibazo cyabaye muri iki gihugu ca mugomo y'ibitaro bya leta.
maana mnajua kwamba kwa sasa tuna tatizo la mgomo wa madaktari.
Ariko ntitwacitse intege
Lakini sisi hatukukata tamaa, maana tulikuwa tunamtumainia Bwana.
kubera yuko twari twiringiye Imana. Umwana twamujanye mu bitaro bihenze bikomeye cyane,
Tulimpeleka kwa hospitali ya bei kali sana.
mu by'ukuri ntabovura umunsi.
Kwa kweli ni hivyo, siku ni siku tu.
Iyo bija kuba ari imbaraga z'amafaranga cyangwa se ububasha bw'ibitaro,
Ingalikuwa ni nguvu za hospitali ama nguvu za pesa, basi mtoto wetu angeenda.
ntaba yaragiye. Ariko kubera yuko Imana yamukunze,
Lakini kwa sababu Mungu alimpenda zaidi, Mungu akamchukua.
Imana ikamujana. Imana ishimwe cyane.
Mungu huyu asifiwe sana.
Ndashimira itorero rya Kristo ku isi
Ninashukuru kanisa la Kristo ulimwenguni.
batubaye hafi kuva umunsi biba.
Mmekuwa karibu nasi tangu siku hiyo.
Imana ya Isiraheli ibafashe.
Mungu wa Israeli awasaidie.
Ndashimira umuryango wanje mvukamo,
Nashukuru familia yangu.
batanze amafaranga menshi kugira ngo tubashe kuramira ubuzima bw'uyu mwana,
Wametoa pesa nyingi ili tuweze kuokoa maisha ya mtoto huyu, lakini haikuwezekana.
ariko ntibyakunze. Nabo ndabashimiye, Imana ibagirire neza.
Nao nawashukuru sana, Mungu awabariki pia.
Ndashimira akarere ka Mwiki,
Nashukuru eneo la Mwiki.
kuva umunsi umwana arangiza
Tangu siku mtoto ameiaga dunia, mmekuwa sana karibu yetu hadi siku hii ya leo.
batubaye hafi kugeza n'uyu munsi. Imana ya Isiraheli ibafashe.
Mungu awasaidie sana.
Ndashimira abaturanyi duturanye
Nashukuru jirani zangu.
bakoze ibikomeye cyane, bakoze imirimo iremereye.
Mmefanya mambo makuu. Mmefanya matendo ya ajabu.
Inshuti n'abavandimwe mwese,
Ndugu na marafiki nyinyi wote, Mungu awatendee mema.
Imana ibagirire neza. Ndashimira akarere ka Rurambo,
Nashukuru eneo la Rurambo.
mwatugezeho twarababonye,
Mmefika kwetu, tumewaona.
mwaraduhumurije, n'uyu munsi kandi turi kumwe.
Mmetufariji. Na siku ya leo bado tuko pamoja.
Kuri ubwo rero ndabashimiye.
Hivyo nawashukuru pia.
Umwana wanje taco ndabona muvuga cyane,
Mtoto wangu sina mengi ya kusema juu yake, maana najua kwamba yuko mbinguni.
kubera yuko nzi yuko ari mu ijuru, aho ni ho tuhatuja.
Pale ndipo tunaelekea.
Tugomba kubiharanira nk'abakristo kugira ngo tuzamubone.
Lazima tuyapiganie kama Wakristo ili tuweze kumuona tena.
Niyo mpamvu rero mugomba kwihangana kandi mugakomera
Ndio maana mnastahili kufarijika na muwe na nguvu ili tuweze kumuona tena.
kugira ngo tuzamubone. Rero umwana wanje
Mtoto wangu namuombea pumziko la amani.
mwifurije iruhuko ridashira. Hariho ijambo rimwe nibagiwe mumbabarire.
Kuna neno nimesahau, mnisamehe.
Umwana wanje ubwo najaga gusenga
Mtoto wangu vile nilikuwa naenda kanisani kuomba, nilikuwa namtolea sadaka,
nageze amutangira ituro, haba ari mu mafundraising aho nagiye,
ama mahali tu ambapo wanatoa fundraising,
nakundaga gutanga nabo nkabatangira.
nilikuwa napenda kutoa nao na watolea pia.
Muri iyo mpamvu rero ndizera ko umwana wanje ari mu ijuru.
Kwa hiyo sababu sasa ninaamini mtoto wangu yuko mbinguni.
Ndashimira abashumba banje byimazeyo,
Ninashukuru wachungaji wangu sana, mtume hata kama hatuko pamoja leo,
Apostle nubwo atari hano, n'abandi bose babanye natwe kuva umunsi umwana arangiza,
na wengine wote wamekuwa nasi tangu siku mtoto ameiaga dunia.
baje ari benshi.
Mmekuja kwa wingi.
Ndashimira Christina yatubaye hafi cyane,
Ninashukuru Christine, amekuwa sana karibu yetu.
mu by'ukuri yakoze imirimo ikomeye
Kwa kweli ametenda makuu, siwezi yasema, lakini hatuna lingine la kufanya.
tubasha kuvuga, ariko nta kundi twogira, byose ni Imana izibikora.
Yote ni Mungu hutenda.
Abashumba banje bose ntirumvuga izina ryabo,
Wachungaji wangu bila kusema mtu kwa jina lake, wamefanya kila kitu.
ntaco batakoze pe. Mwese ndabashimiye, inshuti n'abavandimwe batubaye hafi uno munsi.
Nyinyi wote nawashukuru, ndugu na marafiki ambao wamekuja nasi siku ya leo.
Kanshimira abandi bantu bagera nko kuri batatu gusa nimara ndangize.
Nishukuru watu wengine kama watatu hivi kisha nimalize.
Ndashimira uwo bita Mutware,
Ninashukuru huyu anaitwa Mutware.
yageze aho atanga amaraso yiwe
Alifika mahali ya kutoa damu yake ili Bonfils aishi.
kugira ngo Bonfils abeho. Ndashimira Birori kuva Kitengera,
Ninashukuru Birori kutoka Kitengela, naye ametoa damu,
nawe yatanze amaraso, kandi mu by'ukuri afite umubiri muto cyane,
na kwa kweli yeye ni mdogo sana kimwili.
bamukubisemo iserenge kugira ngo bamuvome amaraso,
Kumdunga shindano ili wamtoe damu haikuwa rahisi.
ntibyari byoroshe. Ndashimira n'undi mugenzi we
Nashukuru na mwenzake mwingine, naye pia ametoa damu.
nawe yatanze amaraso. Urumva yuko ari umwana twakundaga cyane.
Mnasikia ni mtoto tulipenda sana.
Umuntu kugukunda akagera aho atanga amaraso
Mtu kukupenda hadi akutolee damu ni mambo si rahisi.
ni ibintu bitoroshe. Rero mukomeze kwihangana, umwana wacu tuzamusanga mu ijuru.
Mzidi kuvumilia basi, mtoto wetu tutamkuta huko mbinguni. Amen.
Reka tuvugeho bukeya natwe.
Acha nasi tuseme kwa ufupi.
Amajambo dufite ni makeya, ntabwo ari menshi cyane.
Maneno tunayo ni machache, sio mengi sana.
Impamvu mvuga yuko ari makeya,
Sababu gani nasema ni machache?
ko ndabona iri sanduka riri aha,
Ninaona hii sanduku iko hapa.
nareba uririmwo
Kitazama aliye ndani, naona sina cha kusema juu yake,
nkabona ntacyo namuvugaho, kuko ni imbuto nshasha,
maana ni mbegu.
ntacyo nomuvugaho.
Sina la kusema kwake.
Tugira ukuntu tuza tuvuga Abanyamurenge,
Penda kusema Wanyamulenge,
ariko uriya ntacyo twamuvugaho.
lakini yule hatuna la kusema juu yake.
Imana ishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Uyu mwana uri aha
Huyu mtoto aliyelala hapa
ni imfura y'uyu musore,
ni kifungua mimba wa mtoto huyu,
nanje uyu ni imfura yanje,
nami huyu ni kifungua mimba wangu.
nababyaye ari batatu,
Niliwazaa wakiwa watatu.
none abagabo twaba tumaze kuba batatu.
Sasa tulikuwa tumekwisha kuwa wanaume watatu.
Ariko ikibabaje bukeya
Lakini kinachohuzunisha kidogo
nuko isi yagutse abantu batakibana.
ni kwamba sasa dunia watu hawaishi pamoja tena.
Uyu mwana yavutse ari ikimuga.
Huyu mtoto alizaliwa na ulemavu.
Igihe noreze ngo mvunike cyangwa se nkire,
Wakati ningelea mimi ni uteseke ama nipone, wakahamia huku.
bazino. Noneho mu minsi itambutse
Sasa kwa siku zilizopita
ndamwe ati siko mwese nta mwana n'umwe ngifite hano,
namuuliza, sasa mbona sina mtoto hapa?
mpezi y'umwana nsange.
Si uniletee mtoto huyu?
Twanje kuhamba n'abana. Arambwira ngo nta bana habona ngo bogenderiye.
Akaniambia hivi, haoni watoto wa kukuja huko.
Ndamwe ati ni wewe wanje ga ngwino ga mukibatara abanje basige.
Nikaambia wewe basi ndiye wangu, wewe kuja uache wako.
Ariko byare biganiro, aho bari hose nabanje.
Lakini ilikuwa ni mazungumzo tu, wote ni wangu.
Ikinejeje kandi
Kinachonifurahisha tena,
twatandukanye ari umwana mutoya
tuliachana akiwa mtoto mdogo
tutaramenya ukwiwe.
bila kujua yake.
Ariko ikinejeje muri byo ni kuri mwe mama muvuga ngo yari umuntu ufite ubwenge.
Kinachonifurahisha kwa hayo ni haya, mnasema alikuwa mtoto mwenye hekima.
Aho mukibi yari afite ubwenge,
Sasa kama alikuwa na hekima, basi alikuwa ni mtu kama mimi.
yari umuntu nkanje. Ariko urupfu ruzarujana ufite imbaraga, ruzarujana ikimuga, ruzarujana igipfu, ruzarujana igipfamatwi, ruzarujana umwiza, ruzarujana umubi, ntiruzarutora.
Lakini kifo inapeleka aliye na nguvu, inapeleka hata mlemavu, inapeleka hata asiye na akili, hata yule asikii inapeleka, inachukua mzuri, inachukua hata mbaya, haichagui kifo.
Imana ishimwe cyane, kuko ariko Imana yabonye ngo ni ukwiriye kutubanziriza.
Mungu asifiwe sana. Maana Mungu ameona hivyo, ameona huyu atutangulie.
Imana nishimwe.
Mungu asifiwe.
Reka nshime kuri mwebwe
Acha nishukuru kwa ajili yenu.
ibi bibaye.
Haya yalipotendeka,
Aha twatwicaye mu rugo n'umugore,
mahali tulikuwa tumeketi nyumbani na mke wangu,
twarabajije se ibiko bibaye kuri aba bana
tuliulizana, haya yametendeka kwa hawa watoto, basi watafanya nini?
baragera gute, baregerwa na bande, barafashwa na bande?
Watakaribiwa na kina nani? Watasaidiwa na kina nani?
Ariko Imana yaremye Abanyamurenge nishimwe.
Lakini Mungu aliyeumba Wanyamulenge asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Erega umuntu agiye hose
Mahali mtu anapoenda tu anakuta ndugu yake kwa shida, arudi nyuma.
arasanga uwo bavukana mu bibazo, ntasubire inyuma. Avuze yuko abanyarurambo bahari,
Amesema watu wa Rurambo wako, amesema wachungaji, amesema kanisa, amesema wengine pia sijui, wamekuwa karibu naye.
avuze abungeri, avuze itorero, avuze abandi bandi ntazi bamubaye bugufi. Bene data, Imana ibaheze umugisha.
Ndugu zangu, Mungu awabariki.
Reka nshimire umuryango, nshimire umuryango wacu, uhereye kuri ba data wacu bari hano, uhereye kuri bashiki bacu bari hano, uhereye ku bana banje bari hano,
Nishukuru familia. Nashukuru familia yetu. Kuanzia kwa anko zetu wako hapa, na dada zetu wako hapa, hata watoto wangu wako hapa.
bakoze ibi byo kuba ngo babe hafi uwabo.
Hawa ambao wamekuwa karibu na mwenzao.
Muryango, Imana ibampera umugisha.
Familia, Mungu awabariki sana.
Sinobona icyo mvuga, sinobona icyo nokora, ariko Imana izabiduhembera.
Sina cha kusema, sina cha kufanya, lakini Mungu awatendee mema.
Ariko cyane cyane kuri mwebwe baturanyi, ibyo mukoze
Lakini sana sana nyinyi, yale umefanya
ibi nzabishitsa ahari ahandi hatari aha muri.
itawafikisha mahali pengine ambapo si hapa tulipo.
Nzabivuga mu itorero nsengeramo,
Nitasema kanisani ambamo nashiriki, nitasema kwa familia huko,
nzabivuga mu muryango ndi mwiriya, nzabivuga no kuri iri jambo ryiza n'ubushe ry'ihumure.
nitasema hata hili neno nzuri la faraja nimesikia.
Imana ibaheze umugisha cyane.
Mungu awabariki sana.
Ikitubabaje twebwe ababyeyi kuri none,
Sisi wazazi kwa leo,
ntimwumva ko mbabwiye ko nabyaye bakeya, ko narengeze igihe cyo kurera, njewe ubwanje ndiriye, manyana yanje nawe aririye, ariko nijoro nageze hano mbona abana ko baramwihenanguraho.
nasikia naambia nimezaa wachache. Wakati wa kulea, mimi binafsi nikiwa kule, pia mwenzangu yuko kule, lakini usiku nilipofika hapa nikaona watoto wanaruka ruka juu yake.
Aho ibyo si byo byishimo by'ababyeyi.
Si hiyo ndio furaha ya wazazi?
Ariko iyi si mwukagera mu nguma, tuzaruhuka dute?
Tutapumzika vipi dunia hii?
Imana nishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Dufite aho ibi byose bizashirira, aho abana batazavuga ngo basige ababyeyi, aho ababyeyi batazavuga ngo basige abana, aho umuntu atazapfusha, aho umuntu atazaganya.
Tuna mahali hayo yote yataishia. Mahali watoto hawataacha wazazi tena. Mahali wazazi wataenda waache watoto tena. Mahali mtu atafiwa tena. Mahali mtu atalalamika tena.
Imana nishimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Aho tuzakirira buriya bumuga.
Pale tutapona ulemavu.
Ubuga ni muzima, ubu karirukanka, ubu karatera intambwe, ubu karavuga bikumvikana, ubu karishima bikumvikana.
Huyu sasa ni mzima. Huyu anakimbia kimbia aliko. Hivi anapiga hatua. Hivi anaongea mambo yanasikika. Huyu anafurahia sana hivi.
Naho nta handi, aho ni ho ibyo byose bizashirira.
Ni pale si pengine. Pale ndipo haya yote yataishia.
Ntajanye maremare. Imana ibampere umugisha mwebwe mwese abakoze.
Mungu awabariki nyinyi wote.
Ndavuga amagambo magufi.
Nami nitasema maneno machache.
Icyaremwe cyose kigira iherezo ryacu.
Chochote kilichoumbwa kina mwisho.
Uyu mwana wacu iminsi ye yo kuba mu isi Imana yari yaduhaye yariye.
Huyu mtoto siku zake za kuishi zilikuwa hizo.
Baduhamagaye igihe bampamagaye ko bagiye mu bitaro,
Wakati wamenipigia kwamba wameingia hospitali, tulienda hospitali
twagiye mu bitaro dusanga mu by'ukuri arasa n'udafite ubuzima.
tukakuta kwa kweli alikuwa mahututi.
Ariko noneho icaje kunkomeza umutima dusubiyeho ubwa kabiri,
Lakini kilichoniimarisha tuliporudi siku ya pili, kaona mtoto ni kama amepata nafuu.
tubona umwana yahembutse. Nico gihe batoye abaje gutanga amaraso mu bitaro,
Ndio wakati wamechagua watu wa kutoa damu hospitali.
biragaragazwa tubona mu by'ukuri nje nabona ariko mpamagara nabonye umwana yakize.
Tukajaribu, mimi nilikuwa naona kwamba mtoto amepona kweli.
Kubera rero ko umuntu atorenga umunsi we,
Mtu sasa hizi pita siku yake, tarehe ambayo Mungu alipanga.
itariki yagenwe n'Imana, umuryango turanashimira n'Imana yaduhaye abantu baja hanze.
Familia za tunashukuru Mungu alitupatia watu wakaenda ng'ambo.
Baduhaye bile, twari benshi mu bitaro,
Walitupatia bill, tulikuwa wengi hospitali.
ubwo umwana yari amaze gucikana.
Wakati mtoto alikuwa amekwisha kukata roho,
Noneho ndi twagira turavuga ngo Imana ikoze ibyayo, ariko tugira uruhuha rw'ifaranga.
tukasema Mungu amefanya kazi yake, tukakuwa na wasiwasi wa hiyo bill.
Ariko mu mwanya utari muremure amafaranga araboneka twicaye,
Kwa muda mfupi pesa ikapatikana kama tumeketi pale.
bari batwimye umubiri.
Walikuwa wamekataa kutupatia mwili wake.
Ariko reka mbanze nshime ntarasoza itorero rya Kristo ku isi.
Lakini kwanza nishukuru kanisa la Kristo ulimwenguni.
Twabanye nabo kugeza saa 9 z'ijoro turi hariya.
Tulikuwa nao hadi saa 9 za usiku tukiwa pamoja.
Nawe uhaye usobanuro uri mu itorero twari kumwe nawe.
Tunashukuru kanisa la Kristo.
Biba ngombwa ko hashakishwa ifaranga muri uya masaha.
Ikalazimika tutafute pesa kwa wakati huu.
Ndashimira by'umwihariko Apotre.
Sana sana tunamshukuru Mtume.
Izari zoherejwe muri iryo joro ntizari zemerewe kugira ngo baduhereze umubiri w'umwana.
Zile zilitumwa usiku huu hazikutosha tupatie mwili wa mtoto.
Aja kuri telefone agerageza gukaba uko ashoboye,
Akapiga piga simu akijaribu kukopa pesa huku na kule.
amafaranga twari tubuze arenga 100,000 hafi 200
Pesa tulikuwa tumekosa karibu shilingi 200,000.
arayatubonera, turishura, baduhereza umubiri.
Akayapata. Tukalipa bill. Wakatupatia mwili wa mtoto.
Iminsi y'umwana yariye, ababyeyi be bamukomo bamubyara bari hanze, basekuru base wabo bakuru be,
Siku za mtoto zilikuwa hizi. Wazazi wake ambao wako ng'ambo wapi na wapi.
abantu bose bagaragaje amafaranga turayabona.
Watu wote wamejaribu pesa zikapatikana.
Imana yo mu ijuru izitura umuntu wese ibyo yakoze.
Mungu ulipa mtu kile ametenda.
Twoshimira bake mu mazina tugasiga abandi benshi.
Tunaweza shukuru wachache kwa majina, basi tuache na wengine wengi.
Hari abakoze tuzi, hari n'abandi bakoze bazwi na bake.
Kuna wale walifanya kazi tunajua, na wengine walifanya hatujui.
Ngiye gusoza rero, torero muzohorane uwo mutima, muruzuza inshingano zo muri Bibiliya, kandi n'abandi twabigiyeho byinshi.
Kitamatisha sasa. Kanisa mzidi na moyo huyo. Mnatimiza jukumu za Biblia. Na wengine tumejifunza mengi pia.
Narebye ababyeyi twari kumwe b'itorero basize abana mu muryango, bageza saa 9 z'ijoro, kugeza baherekeje umukristo wabo, bamushikije aho agomba kuruhukira, kugira ngo uyu munsi uzogerweho.
Nimetazama wamama tulikuwa nao wa kanisa, wameacha watoto nyumbani, wakafikisha saa 9 za usiku hadi walipozindikiza Mkristo wao, wakimfikisha mahali pa kupumzikia, ili siku ya leo tuione.
Imana Data dukorera twese izabitura ingororano nziza.
Mungu tunatumikia sisi wote atawalipa nyinyi nyote.
Ndatwaye umwanya rero, twifurije Maniragaba Blessing iruhukiro ry'abera.
Bila kuchukua muda mrefu basi tunamwombea Blessing Maniragaba kufufuka na watakatifu.
Arakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Hariho nyirarume
Kuna mjomba wake
hamwe na nyirakuru,
pamoja na nyanya yake.
katubasabe nabo baze
Tutawaomba pia wapite mbele.
tubangutse umwanya kubera kuko murabona ko kera ikirere cyahindutse.
Tutafanya haraka maana mnaona hali ya anga imeanza kubadilika.
Arakoze.
Twese ni ugushima Imana
Sote ni kushukuru Mungu
ko twabaye muri ibi birori Z'umwana wacu
Maana tumekuwa kwa hii sherehe ya mtoto wetu
zo kumuherekeza ku munsi wa nyuma.
kumzindikiza siku yake ya mwisho.
Cyane cyane ndashima umuryango wacu
Sana sana nashukuru familia yetu,
kuba babashije kuboneka ahantu kugira duherekeze umwana.
wameweza kuonekana leo ili tuzindikize mtoto wetu.
Uyu mwana ni umwana twakundaga.
Huyu mtoto ni mtoto tulikuwa tunapenda.
Igihe twajaga kumusura hariya, nk'uko babivuze, yari umwana w'umunyabwenge bwinshi,
Kama vile wamesema, tulipokuwa tunamtembelea nyumbani alikuwa mtoto wa hekima nyingi.
agaseka tukaganira,
Alikuwa anacheka, tunazungumza.
mbese twashaka nko gutaha ukabona ntabishaka.
Hata tukitaka kwenda nyumbani ulikuwa unaona hafurahii sana,
Ni ukuvuga agiye twari tukimukunze cyane.
maana ameenda kama tunampenda bado.
Ndongera nshimire umuryango wiwe, papa we na nyina,
Tashukuru familia yake pia, baba na mamake
ukuntu bahagaze neza muri iki gikorwa
wamesimama vizuri katika kazi hii, wakamlea
bakamurera kugeza uyu munsi wa nyuma wo gutaha.
hadi siku hii ya leo kupumzika kwake.
Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha.
Tunashukuru na Mungu awabariki sana.
Turongera dushimire ikanisa ryiwe.
Tunashukuru pia kanisa lake.
Nkatwe twageze ku bitaro, ikanisa ni ukuvuga ikanisa karibu ryose ryari riri ku bitaro.
Sisi tuliofika hospitali kusema kanisa karibu lote lilikuwa.
Twarabibonye kabisa, turatungurwa kabisa.
Tumeona kweli tukashangaa sana.
Babihagazemo neza
Wamesimama vizuri hapo
paka ayo masaha bababwiye kuva duvuye ku bitaro.
hadi hiyo masaa wamesema tulipotoka hospitali.
Abatari nabonye aposto adahari, ariko mumubwire twamushimiye n'umutima wose.
Nimeona mtume hayuko leo, lakini mwambie tumeshukuru sana.
Tukongera tugashima umubyeyi wacu avuye kure
Tunashukuru mama pia ametoka mbali
kuba yabashije kugera hano hantu.
kufika mahali hapa.
Rero tukaba dusoje tuvuga ngo Imana ibahe umugisha mwese muri hano.
Tunatamatisha tukisema Mungu awabariki nyinyi nyote.
None nkatwe nka famiye cyangwa nka ba nyirarume
Nasi kama familia mjomba wake
ntitworangiza tudashimiye abantu bose batubaye hafi, Abanyamurenge
hatuwezi maliza bila kushukuru. Watu wote wamekuwa karibu yetu. Wanyamlenge nyote Mungu awabariki.
mwese, Imana ibahe umugisha. Tukaba tuvuze ngo nka famiye
Tumesema kama familia
twapanze kuzobasura muri iki cyumweru, tubazanira inka yo kubafata mu mugongo,
tumepanga kuwatembelea wiki hii tukiwaletea ng'ombe ya kuwasaidia na kuwafariji
yo kubihanganisha, yo kubabwira bakomeze, umwana we yaruhutse ari mu ijuru,
na kuambia waendelee, mtoto amepumzika yuko mbinguni,
natwe dutere ikirenge kugira ngo tuzomusange mu ijuru.
nasi tupige hatua tukielekea kumkuta kule.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Imana iratunejeje, Imana itugiriye neza, ko turumva ibyishimo, mu mitima yacu hari ibyishimo.
Mungu ametufurahisha. Mungu ametutendea mema. Tunasikia furaha. Kwa mioyo yetu kuna furaha. Kuwa kwa sikukuu ya mtoto huyu, kuwa kwa sherehe ya Bonfils. Mungu amefanya vyema. Mungu amemsaidia, amempumzisha.
Yavukanye ubumuga,
Alizaliwa na ulemavu.
iminsi yabayeho iratubabaza, tukamusengera, tukababara turi mu gahinda, twaza tumureba tukabwira Imana ngo se wamuruhuye
Siku ambazo ameishi tuliumia sana. Tulikuwa tunamwombea. Tunahuzunika sana. Tulikuwa tunamwangalia, tunaomba Mungu siumpumzishe ama umponye atembee.
cyangwa ukamukiza akagenda. Imana izikora ku mwanya wayo, Imana ntizikora nk'umuntu, Imana nta wikoma mu nkokora,
Mungu hufanya kazi kwa wakati wake na hafanyi kama mwanadamu. Maana Mungu anafanya apendavyo.
ntawo kwitanga umugambi wayo, uko yamuremye niyo izomujana.
Hakuna wa kuzuia mpango wake. Vile aliumba atamchukua.
Kuri uyu munsi,
Na siku hii ya leo,
kuri uyu munsi yamuruhuye,
siku hii ya leo amempumzisha.
bwiza,
Amempatia maisha mazuri.
yakize, ntagifite bwa bumuga, ntakibabajwe n'umubiri, ntakibabajwe n'indwara.
Hana ule ulemavu.
Dushima Imana yakoze uko.
Tunashukuru Mungu ametenda hayo.
Imana yabonye ko badakunze kuba mu isi,
Ameona asiishi tena duniani,
ibajana mu ijuru.
kamchukua mbinguni.
Kuri uyu munsi Imana Bonfils yamuruhuye,
Siku ya leo Mungu amempumzisha Bonfils.
yamujanye mu bwami bwo mu ijuru, yicaranye n'Imana, yageze ahantu atazorwara, yageze ahantu atazosubira kwiganyira, atazosubira gupfa, yageze mu bwami bw'Imana.
Amemchukua kwa ufalme. Ameketi na Mungu. Amefika mahali hatagonjeka tena. Mahali hatalalamika tena. Hatateseka tena kule.
Dushima Imana yamukoreye iryo jambo, Imana ishimwe.
Tunashukuru Mungu ametenda hayo. Mungu asifiwe.
Ikindi nshimeho Imana, nshimiye Imana ko yandongoye aho nyaciye nyavuye kure, inzira yari igoye ikomeye, Imana yampetse ku mababa yayo, iranshitsa hano, nsanga abandi ni amahoro, barakihanganye.
Kingine nashukuru Mungu ameniongoza. Nimetoka mbali. Njia Ilikuwa ndefu. Mungu amenibeba kwa mabawa yake, akanifikisha huku ili nikute wengine ni salama. Nashukuru Mungu aliwafariji, namshukuru.
Imana yabihanganishije, ndayishimiye, Imana ishimwe. Ikindi nshimiyeho Imana, nshimiye ubumwe bwanyu, ubumwe bwanyu Imana yabahaye bwo kumenyana no kugira ubukristu, kumenya Yesu, ndayishimiye.
Asifiwe Mungu. Kingine nashukuru Mungu ni umoja wenu. Umoja wenu Mungu amewapatia kujuana na kuwa na Ukristo na kumjua Yesu. Namshukuru.
Yabahaye ubwitonzi, yabahaye gufatana mu mugongo, gufatana mu nda, kurwana n'intambara y'uyu mwana.
Aliwapatia utulivu na kusaidiana, kusaidiana, kupigania vita wengine.
Ibyo byose Imana yabakoreye,
Hayo yote Mungu ametenda.
ubwenge bwanyu Imana yabahaye, n'ubumwe bwanyu ngo ni bwo bumwe.
Hii akili yenu ambayo Mungu amewapatia na huo umoja wenu. Hiyo ndio nguvu yenu.
Ubumwe bwanyu ni bwo bumwe.
Umoja wenu ndio umoja.
Ubumwe bwanyu ni bwo bumwe. None mwabaye bamwe, ubuntu umwe, ko murakorera Imana, imirimo muzahemberwa, ibyo zose muzabihemberwa mu ijuru.
Sasa umekuwa wamoja, mtu mmoja, mnatumikia Mungu. Kazi ambazo mtalipiwa, hayo yote mtalipiwa mbinguni.
Ibyo mwakoze Yesu abibahera umugisha.
Yale mlifanya, Yesu awabariki.
Turabashima, Imana ibagasabira.
Tunawashukuru na Mungu atendee mema.
Amen.
Amen.
Murakoze cyane.
Asanteni sana. Wale mko nyuma mtangulie.
Tangure bariya bahagaze muze,
Wale ambao mmesimama mtangulie.
munyure hepfo hano muze n'aha naho ni sawa. Okay, muze.
Mpite hivi.
Haleluya. Maisha katika dunia ni kama kupanda
Navuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu.
hapana Tumikia
Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni.
Yafaa
Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu.
Yafaa
Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu.
Kwa neema,
Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu.
tumekubaliwa, Kwa neema,
Kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia,
twapata kuishi,
kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii.
kati yote,
Abandi bakomeze,
Na kuitangaza
abandi bari inyuma mukomeze, abari inyuma muhaguruke dukomeze,
Mukomeze mutambuke.
Ni faida kwetu kabisa,
abari inyuma mukomeze tugende gutyo.
Tangaza
na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
faida Kwa Kristo,
Wakristo watapoingia mbinguni kumusifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao.
mbinguni, na mimi kuimba, Shukuru,
Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
aliye walio haleluya, Walio
Waliohudumu kwa pendo
Mukomeze.
kwa pendo,
watamuhimidi milele.
Walio
Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
kwa pendo, Unga wa Kristo,
Ubwo Abakristo bazinjira mw'ijuru kumushima Umukiza, nifuza kuzajana nawe, dufatanye kumuhimbaza, tuzaririmbira Umukiza kuko
ijuru, nifuza dufatanye, tuzaririmba, yatugutse,
Amaraso ye.
Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Kwa neema,
Kwa neema kubwa kabisa
tumekubaliwa,
tumekubaliwa na Mungu.
Kwa neema,
Kwa neema kubwa zaidi wapata kumtumikia.
wapata Kuishi,
Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
kati yote, tangaza faida tangaza faida Tuzaririmba,
Tuzaririmbira Umukiza kuko yatuguze amaraso ye.
kuko yatuguze, Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora Abakorana
Abakorana n'urukundo bazahora bamuhimbaza.
bazahora
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwijuru iwacu ni heza.
Kwetu mbinguni ni pazuri.
Amen. Mwijuru iwacu ni heza.
Kwetu mbinguni ni pazuri.
Nta kurwaza, nta gupfa,
Hakuna kufiwa wala kugonjeka.
nta byago, nta gutandukana n'abacu.
Hakuna kuachana na wapendwa wetu.
Ibyaremwe byose bitegereza amatsiko. Ibyaremwe byose birategeje guhishurwa kw'abana b'intama b'Imana.
Yaliyoumbwa yote yanangoja kufunuliwa kwa wana kondoo wa Mungu.
Ubwo imibabaro yose izaba irangiye.
Yote yatakuwa yameisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biri ijambo ry'Imana riravuga ngo abapfuye bumva
Biblia, neno la Mungu linasema wote waliokufa wakisikia wataishi tena.
ni bwo bazongera kumva kandi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibyo umuntu wese yabitekerezaho.
Mtu anaweza fikiria hayo.
Abango mbese abantu batazabumva bavutse batumva cyangwa se bagize ibibazo by'amatwi.
Je, watu ambao ni viziwi?
Ni ukuvuga ngo ibo nta makuru.
Kusema wao hawana habari, hawatasikia tarumbeta ikipigwa, kwa maana hawasikii ama maana wao ni viziwi.
ntibazumva impanda ubwo izavuga, kubera ko bafite ubumuga bw'amatwi cyangwa se ubumuga bwo kutumva. Ariko ntabwo ari ijambo ry'Imana rivuga.
Lakini si hicho neno la Mungu linasema.
Yavuga ngo abapfuye barize Yesu Kristo, abapfuye bumva ijambo ry'Imana.
Wale walikufa wakiamini Yesu Kristo, waliokufa wakisikia neno la Mungu.
Yesu Kristo nahagarara mu gicu, abo bazongera kumva kandi ngo bazuke.
Yesu Kristo akisimama mawinguni, hao watasikia tena wafufuke.
Biri ijambo ry'Imana ngo nibo bazabanza kumva.
Neno la Mungu inasema hao ndio watasikia kwanza.
Yani aba Blessing ni we wegereye ubwami bw'Imana,
Hawa wengi ndio wamekaribia ufalme wa Mungu, ndiye atasikia kwanza.
ni we uzabanza kumva. Abasinziriye bose nibo bazabanza kumva, yani nibo begereye ubwami bw'Imana.
Waliolala wote ndio watasikia kwanza. Wao ndio wamekaribia sana ufalme.
Natwe ngo abakiriho ngo duhinduke, ngo tuzanane nabo, tubane nabo mu bwami bw'Imana.
Wale wanaishi tutabadilishiwa mwili, alafu tumlaki mawinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ijambo ry'Imana rivuga rero,
Kile neno la Mungu linasema sasa,
iravuga ngo hari imibiri yo mu isi,
kuna miili ya duniani,
hakaba imibiri twambaye ngiyi yacu,
hii miili ambayo tumevaa sisi,
ariko hari n'indi mibiri tuzambara tugeze mu bwami bw'Imana.
lakini kuna miili ingine tutavaa tukiingia kwa ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubwo hari umuntu, uyu muntu ugenda tubona,
Maana kuna huyu mtu anatembea tunayemuona,
hariho n'undi muntu w'umwuka, niko rero hariho n'undi mubiri w'umwuka.
kuna mtu mwingine pia wa kiroho, maana kuna mwili wa kiroho pia.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo bamugishije impaka, bamaze se abapfuye nibazuka bazaba bafite imibiri nyabaki?
Amen. Kuna watu wameuliza Paulo, je, waliokufa wakifufuka watakuwa na mwili gani?
Abaheza urugero rugaragaza imbuto, aravuga ngo mbega imbuto iyo bayibibye mu butaka cyangwa se bakayishyira ikuzimu, ntizibanza gupfa kugira ngo ibone kubaho?
Akawapatia mfano wa tunda. Wanasema mbegu ikipandwa ama wakiiweka ardhini, si kwanza inaoza ili iweze kuishi?
Ubwo niko rugero rero rw'abangaba barimo bagenda.
Hiyo ndio mfano wa hawa wanatuacha.
Abangaba bagiye bambaye.
Hawa wameenda wamevaa mwili huu, mwili unaokufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ariko bazazuka bafite undi mubiri w'umwuka, umubiri utagipfa, umubiri utarwaye.
Lakini watafufuka na mwili mwingine wa kiroho, mwili ambao haukufi, mwili ambao haugonjeki.
Agiye afite umubiri w'intege nke warwaye, ariko nazuka azazukana umubiri musha, azazuka atakiyababara, azaza adafite n'inkovu.
Ameenda na mwili mdhaifu uliokuwa mgonjwa, lakini akifufuka atakuwa na mwili mpya, atakuwa haumii tena, atakuja bila gofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Rero iyo mibiri irahari.
Hiyo miili ipo.
Cyo biri ijambo ry'Imana rivuga, ravuga ngo no kuzuka ko bapfuye ni ho kuri.
Kila Biblia neno la Mungu husema kufufuka kwa waliokufa ni kweli.
Umubiri ubibwa ari uwo kubora,
Huu mwili unaharibika,
ukazazurwa ari uwo kutabora.
utafufuka kama si wa kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubibwa ufite igisuzuguriro,
Unapandwa ukiwa umedharaulika,
ukazazurwa ufite ubwiza.
utafufuka na utukufu.
Ubibwa utagira intege, ukazazurwa ufite imbaraga.
Unapandwa bila nguvu, utafufuka ukiwa na nguvu.
Ubibwa ari umubiri w'akavukire,
Unazikwa ukiwa mwili wa kuzaliwa na wa kimwili, utafufuka ukiwa mwili wa kiroho.
ukazazurwa ari umubiri w'umwuka. Niba hariho umubiri w'akavukire,
Kama kuna mwili wa kuzaliwa nao, basi kuna mwili wa kiroho.
hariho n'umubiri w'umwuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niba hari uyu mubiri dufite, hariho n'undi mubiri Blessing uyu musore azazukana.
Kama kuna mwili huu tunao, kuna mwili mwingine pia ambao huyu kijana atafufuka nao.
Ubwo azaba azutse, azazukana undi mubiri.
Bila atafufuka, atafufuka na mwili mwingine.
Niba hari umubiri w'akavukire, umubiri yapfanye cyangwa se umubiri asinziriye afite, ni umubiri w'intege nke, umubiri urwara, umubiri ubabaye.
Kama kuna mwili wa kuzaliwa nayo, hii mwili amekufa nayo, ama mwili ambao amelala nao, ni mwili mdhaifu, mwili unaogonjeka, mwili unaoteseka.
Ariko nazuka, azazuka afite undi mubiri, kandi uwo mubiri w'umwuka.
Lakini akifufuka atafufuka na mwili mwingine, tena mwili wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Muzane izo ndabo.
Mlete hayo maua.
Yego, kandi nibadufashe bamanure isanduka, hanyuma bagira dukomeze. Ariko mukomeze kuririmba.
Watashusha sanduku, kisha tuendelee kwa nyimbo.
Ndio. Kuri wa munsi tuzazukaho, Yesu azaduha
Kuri wa munsi tuzazukaho, Yesu azana imibiri misha,
kurira, kurira no kuboroga, ntabwo
boroga ntabwo bizaba bikiriho.
turirimbe twese. Kurira, kurira no kuboroga, ntabwo bizaba,
Kurira no kuboroga ntabwo bizaba bikiri.
ubu bugingo,
Ubu bugingo muri uyu
iherezo
Iherezo bizasubirana.
Biyabwe ishusho
ya Yesu ntibizatandukana ukundi.
ibizatandukana Biyabwe ishusho, biyabwe ishusho
ya Yesu ntibizatandukana ukundi.
ibizatandukana Maze ababyeyi,
Maze ababyeyi n'abana babo
n'abavandimwe,
n'abavandimwe batandukanye, n'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
n'abishwe, bazabonanira, N'abishwe,
N'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
bazabonanira, Bazabanayo,
Bazabana mu bwami bwawe, bazaba batagitandukana.
yo bazaba Kubw'umusaraba,
Kubw'umusaraba wawe uzadusoze natwe.
uzadusoze, Kubw'umusaraba,
Kubw'umusaraba wawe uzadusoze.
wawe uzadusoze, Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ico twasomye mu ijambo ry'Imana, yavuze ngo ubibwa ari umunyantege nke,
Kile tumesoma kwa neno la Bwana, inapandwa ikiwa mdhaifu,
ukazazurwa ari umunyembaraga.
Unafufuka ukiwa mwenye nguvu.
Ubibwa ari uw'igisuzuguriro,
Unapandwa ukiwa umedharaulika, Utafufuka na utukufu.
ukazazukana icyubahiro. Niba hari umubiri wakavukire, hariho n'umubiri w'umwuka.
Kama kuna mwili wa kuzaliwa nao, Basi kuna mwili wa kiroho.
Urakoze cyane.
Abashumba bigire hano hafi.
Abashumba bigire hafi.
Wachungaji mkaribie.
Bazabana yo mugabi, bazaba batagita kubw'umusaraba,
Dukana kubw'umusaraba
wawe uzadusoze,
uzadusoze natwe.
Ababyeyi baze.
Kubw'umusaraba, kubw'umusaraba
Ababyeyi. Ababyeyi hamwe n'abavandimwe be.
Wawe uzadusoze natwe.
uzadusoze, Maze ababyeyi,
Maze ababyeyi n'abana
n'abavandimwe,
n'abavandimwe batandukanye, n'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
n'abishwe, bazabonanira, N'abishwe,
N'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
bazabonanira, N'abishwe,
N'abishwe n'urukumbuzi
bazabona,
Ababishinzwe hano bazane icyo dushyiraho indabo.
bazabonanira mw'ijuru.
N'abishwe, n'abishwe
N'abishwe n'urukumbuzi bazabona.
bazabonanira,
Murakoze. Twanabikora gutya, twazishyira aha niba nta bati bateganyije cyangwa n'imbaho n'ibati. Yego, turirimbe kandi dusubire muri iyo vensi hanyuma babikore.
Maze ababyeyi n'abana n'abavandimwe n'abavandimwe batandukanye, n'abishwe,
Dukanye n'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
bazabonanira, N'abishwe,
N'abishwe n'urukumbuzi bazabonanira mw'ijuru.
bazabonanira, N'abishwe,
N'abishwe n'urukumbuzi
Murakoze cyane. Tugeze mu mwanya wo gushyiraho indabo. Umuntu ufite ururabo rw'umusaraba
Mtu mwenye maua ya msalaba
naruzane, abashumba batambuke
alete, wachungaji wapite mbele
babashe gushiraho.
waweze kuweka maua.
Bashumba mwese muze.
Wachungaji nyote mpite mbele.
Urakoze. Ababyeyi b'umwana
Wazazi wa mtoto pamoja na ndugu zake.
hamwe n'abavandimwe be, ururabo rw'umutima, ababyeyi be gusa bonyine.
Maua ya moyo.
Kwa neema kubwa zaidi.
Arakoze umuryango,
Familia.
umuryango wa mwene data Ruhumuriza. Muzehe. Arakoze ba nyirarume.
Mjomba wake.
Abaturanyi be, akarere ka Rurambo.
Jirani zake kutoka Rurambo.
Ubw'umwihariko nyirakuru na sekuru ntibazi.
Babu yake na nyanya waje.
Abaturanyi ba Ruhumuriza babanye nawe bakamufasha cyane muri iki kibazo.
Jirani za Ruhumuriza wamekuwa naye katika shida hii.
Muri pilote, muri pilote, abo babana muri pilote.
Wale wanaishi naye kwa ploti. Majirani zake wanaoishi pamoja.
Arakoze. Chairman, ba chairman turi kumwe nibaze.
Chairman wako hapa waje.
Hari abandi bayobozi bari hano
Ama viongozi wengine.
Murakoze.
Asanteni.
Dusubire mu myanya yacu rero.
Tunaweza rudi kwa vikao vyetu.
Musaraba itondo bashira.
Sorry, ababyeyi bagaruke.
Samahani, wazazi mrudi kwanza.
Hamwe n'abashumba.
Pamoja na wachungaji.
Abashumba hamwe n'ababyeyi.
Wachungaji pamoja na wazazi.
Umushumba, bashumba bamushumze hamwe n'ababyeyi.
Wachungaji wake pamoja na wazazi.
Nibashireho umusaraba.
Waweke msalaba.
Murakoze. Kadusabe umushumba asenge hanyuma dusubire hariya.